Nimemiss boyfriend yangu leo. Sijui kama ametoka kazi ya kunini. Aliniambia anaenda wapi? Aliniambia anaenda kuchunga mahindi huko ng'ambo. Sijui kama ametoka huko, nimechoka. Yaani mpaka nimemiss. Hebu nimpigie kwa simu. Sijui kama atapatikana saa hii ama saa hii kumelala ama ako wapi. Epi wangu. Hello. Mambo Pep. Walitoka kuchunga? Oh, hata mimi nimekuwa tu hapa nimelimalima. Nimelima hii jioni. Nikapalilia kwa usiku hii hapo nje, lakini sasa nimemaliza tu nimetulia. Eh, so unajua tu vile nilichoka jana, juzi, yaani kazi imekuwa mingi. Hapana Pep, mama yangu hayuko. Walienda Mkanda na walisema kwa hiyo Mkanda ni kama watalala huko. Mimi ndio niko tu peke yangu kwa nyumba pale. Ati wanataka kukuja kwa nyumba ya mama yangu Pep. We Pep, nipigie credit yangu imeisha. Credit imeisha. Okay, nipigie. Sawa. Yes Pep. Ati ulikuwa unasema tukuje kwetu. Ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nasikia sauti ya nani hapo kando kama ya msichana Pepi? Pepi, kwani uko na msichana? Alafu unaniambia unataka kukuja kuniona. Usikanyake kwetu na kuanzia leo sikutaki na sikutaki. Ya, nimekuchukia wewe na majirani yako na kila mtu kwa hiyo area mzima na familia yenu yote. Sitaki. Uko na msichana mwingine alafu unaniambia tunanitaka. Ah ah. Hapana, sikutaki Pep. Hata nimekosa kukuita Pep. Nimekwambia sikutaki na sikutaki. Usinisumbue. Kumutu kunajifanya tu ati kuna kupenda. Na huku kunaongea na wasichana. Kwani huyu msichana ametoa wapi? Sasa ni saa ngapi? Kuliniambia tunapanga vile kutakucha kwetu, kumbe kunaongea na wasichana. Mimi hata nimepoeka nako. Ah, mimi sikutaki tena. Ah, wacha tu kukae. Vile nilikuwa tunampenda na roho yangu yote. Yaani nilijitolea nikampenda, nikapenda mama yake, ndugu zake, majirani wote. Yaani hata vile viumbo na vikuku vya kwao vyote nikavipenda. Alafu anakuja kunifanya hivi. Anakuja kunifanyia hivi. Atajua. Sisi wasichana wa Bungoma. Ukisia penda mwanaume anapendanga tu mmoja na ni mara moja. Alafu baadaye anakuja kunifanyia hivi. Na hata alifanya nikakataa kukubali huyo kijana anasiakanga kwa tinga anafanyanga kazi kwa kisi yake huko chini. Huyo kijana hata alikuwa mzuri at least. Yeye mwenyewe anachunga tu mang'ombe na anajifanya hapa. Atanijua. Atanijua. Namwambia nani? Vile nimemchukia. Yaani nimemchukia hata shetani mwenyewe sahi. Anapiga tu makofi ananifurahia. Nimemchukia. Tuongee tunao kijana wa Kisiaki. Si alikuwa ananipenda, tutarudiana na yeye, haina shida. Acha nimpigie simu, hata uzuri sikumweka block. Mimi kumenisinya, nimekuacha, sikutaki tena. Uende kabisa. Hutu kunachunga tu mang'ombe. Hata yeye mwenye anafanya kwa Kisiaki, hata nikitakaka hata fair rafuli anaweza kuafford. Huku kwenye kunachunga ng'ombe kwani kutanipaka masamaki kwa uso. Sikukai. Hello Manu. Sasa Manu, unaendelea aje? Sasa Manu atu ulinikashirikia kweli. Usikashirike. Unaona hiyo siku?
Nilikuwa najifanya. Unajua mama yangu alikuwa hapa. Nikasema tu nikisimama simama tuongee na wewe. Mama yangu ataleta sita. Manu, imagine mimi nakupenda. Manu, Manu, mimi nakupendanga. Ni vile tu yani sitakangi mama yangu ajue hiyo story. Alafu hebu nikuulize Manu. Ule msichana juzi nilimuona mnatembea na yeye mkipanda kutokea huko chini kwa mtoni mkienda huko hiyo barabara ya kwenda kwa Kisiaki huko. Ni nani? Ati ni tata yako? Serious man. Niambie tu ukweli Manu, unajua mimi nilikuwa nakupenda tu, vile nilikuwa sijapata masaa. Hata saa hizi mama yangu hayuko ametoka kidogo ndo nikasema wacha nikupigie simu. Sawa Manu, tutakutana. Kesho saa ngapi? Saa 7. Saa 7 sitakuwa Manu, sasa saa 7 nitakuwa napika lunch. Wewe sema tukutane kitu saa 10 Manu, nitakupitia. Sawa Manu, nakupenda. Oh, nakupenda Manu, wewe sina poa. Na sasa nataka kuenda kukata mboga niweke kwa moto. Eh, nataka kukata mboga niweke kwa moto. Unajua mama hayuko sasa nikae nikipika. Alafu sasa nikimaliza kesho lazima tu nikuone. Manu, alafu kuna kitu nataka. Utakasirika? Okay. Kesho nikikuja utaninunulia kwa Fair and Lovely. Nataka kwa Fair and Lovely tu peke yake Manu. Kwambia uso yangu imeharibika. Eh, ndo maana nakupenda papa. Hey Manu, my babe. Hey baby. Sawa kesho basi. Wacha mimi nikateko itumboka hapa nimalize malize nipikeko, nikimaliza kupikako takupigia tena simu kama mamangu pata hajakuja. Okay Manu. Love you. Nakupenda. Haya. Finally Manu wangu we. Hiyo kijana mpendanga tu mle nilikuwa nalenga lenga story, lakini nakapenda. Yaani kakijana tu yani sio kanono, si kepamba, si karefu, yani kako tu hivi hivi ka kitu strong. Mwingine tu anachungia watu ng'ombe ndiye anacheringa. Na hata ananukanga tu masamaki. Hata nilikuwa tu nimekaa tu roho nikisemanga niongee na yeye. Ah, sindwe. Ah. Simtaki, hebu nimpigie simu mwambie nikome kuanzia leo, sitaki ujinga yake. Sikutaki. Simtaki kuanzia leo. Siwezi fanyako kazi na mtu ananuka samaki ya ng'ombe, hata heri wa kisiagi. Eh, hello. Eh, kuanzia leo usinipigie simu tena. Nimesema no, usinipigie. Sikutaki. Nimerudiana na Manu. Hata wewe ndio ulifanya nikachukia Manu. Sasa Manu ni wangu, nimemkubali. Ah, sitaki story zako. Mimi niko na Manu na nimekwambia niko na Manu, sitaki ujinga yako, sawa? Tuheshimiane. Weka tunao wasichana ulikuwa unaongea nao. Yaani msichana anakaacha karibu yako alafu unanipigia simu mkicheka cheka. Kwani mlikuwa unacheka nini? Tunaongea na wewe. Tumemalizana, sikutaki na sikutaki. Ah, sikutaki, acha kuniomba msamaha. Mimi nimerudi tu kwa Manu wangu. Ah, kwera, sitaki. Nimekuchukia. Kwenda huko kukinuka masamaki. Bane, mama anakuja, wacha nikatekate mboka haraka. Niweke kwa moto asikuja kaleta sita na mchua we. Sitaki visirani ya huyu mama baadaye.